Hapa nataka nikupe mpangilio wa chakula kwa kila siku. Nataka nikupe mlo wa kila siku. Kama wewe unasumbuliwa na kisukari, sasa kama unasumbuliwa na kisukari, kama unasumbuliwa na presha, kama unasumbuliwa na uzito mkubwa, kama unasumbuliwa na matatizo ya uvimbe wa aina yoyote, kama unasumbuliwa na kansa ya aina yoyote, hapa nataka nikupe tiba lishe. Nataka nikupe tiba lishe itakayokusaidia. Na hapa ninakupa ratiba ama mpangilio wa mlo wa siku nzima. Na kama utahitaji nikuandalie mpangilio wa mlo kwa wiki nzima, utaniandikia hapo kwenye comment, nami nitakuja nirekodi audio, kwa watu wa WhatsApp, lakini pia nitarekodi video kwa watu wa YouTube na Instagram, ili uweze kujua kwa wiki nzima unatakiwa uleje na mpangilio wake unatakiwa uweje. Hii itakusaidia ukifuatilia mpangilio huu kwa muda wa mwezi mzima, tayari utakuwa umepona magonjwa hayo yote. Sasa hii ni carnivore diet. Carnivore diet kama nilivyogusia kwenye video zangu za nyuma ni diet inayohusisha vyakula vya wanyama tu, yani kula vyakula vitokanavyo na wanyama peke yake pasipo kuhusisha na vyakula vinavyotokana na mimea wala mbegu mbegu wala majani. Na hapa tunazungumzia nyama ya aina yoyote, tunazungumzia samaki ya aina yoyote ile, tunazungumzia maziwa, tunazungumzia mayai. Kwa hiyo hapa chini nitakuwekea mpango ama mpangilio wa siku nzima, na unatakiwa kuzingatia katika carnivore diet tunakula milo miwili tu, tunakula milo miwili tu au mlo mmoja. Sasa mlo mmoja ni kwa yule ambaye ameshakomaa kifikra, ambaye ameshakomaa, amesha practice huu mlo na ameona unamletea matokeo, kwa hiyo anaongeza, badala ya kula milo miwili pia anapunguza mlo mmoja, anabaki na mlo mmoja. Ila kwa wewe unayeanza, nashauri uanze na milo miwili tu, na mimi hapa nitakupa ratiba ya milo miwili tu kwa siku, milo miwili tu kwa siku. Kwa hiyo ukizingatia hii milo miwili kwa siku, mwisho wa siku itakuja kukupa hamasa ya kwenda kwenye mlo mmoja kwa siku. Hii tunaita intermittent fasting. Na hii ukizingatia pia kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, itakuja kukupa hamasa tena ya kuwa na masaa 36 mpaka 48 ya kufunga kwa wiki mara moja, ili uendelee kuimarisha nishati yako, uendelee kuimarisha afya yako na kuwa mtu mwenye afya bora bora bora. Kwa hiyo kama uko tayari kunisikiliza, karibu. Mlo wetu wa kwanza unatakiwa uanze kati ya saa 6 na saa 7 mchana. Yaani asubuhi usile chochote unapoamka. Usile chochote asubuhi, kula saa 6 au yani kati ya saa 6 na saa 7 mchana. Na huu mlo unatakiwa ule vyakula vifuatavyo. Hapa utachagua vile vinavyopatikana kwenye mazingira yako: nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kuku. Na hapo unaweza ukatengeneza rosto, ukatengeneza supu ya mifupa ambao ni makongoro, lakini unaweza ukakaanga. Ila kama utaamua kukaanga, basi tumia mafuta ya samli au mafuta ya nyama yenyewe, yani usiongeze mafuta mengine. Lakini pia unaweza ukaamua kutumia mayai, na hapa tunasema tumia mayai mawili mpaka manne. Mayai mawili mpaka manne ya kienyeji unaweza ukachemsha, unaweza ukayakaanga. Na kama utaamua kuyakaanga, tumia mafuta ya samli ama tumia mafuta ya mzeituni ama tumia ya nazi. Lakini katika huu mlo usisahau kunywa maji ya chumvi, na hapa tunasema kunywa maji ya chumvi ya mawe ili kuepuka ule upungufu wa madini na uchovu wa mara kwa mara. Huu ni mlo wa kwanza ambao unakula kati ya saa 6 na saa 7 mchana.
Ukishamaliza unakaa bila kula chochote, na hapa hakikisha unakula unashiba. Kama ni nyama, weka nyama za kutosha ule ushibe. Kama ni mayai, kula ushibe na ushushie na maji ya chumvi ya mawe au maji ya madafu. Mlo wa pili ambao utakuwa ni mlo wa mwisho kwa siku hiyo, unatakiwa ule kati ya saa 12 na saa 1 jioni, kati ya saa 12 na saa 1 jioni. Na mlo wenyewe unaweza ukainclude vyakula vifuatavyo: samaki, ambapo hapo unaweza kula samaki wa aina yoyote, iwe sato, iwe dagaa, iwe salmon na whatever, kwa sababu samaki zina wingi wa madini ya omega 3, zina mafuta mazuri, zina protini nzuri. Lakini pia unaweza ukala mayai matatu mpaka manne au mawili mpaka manne ambao unaweza ukachemsha ukakaanga. Lakini kumbuka, ukikaanga tumia mafuta ya samli au mafuta ya mzeituni, na hapo unaweza ukashushia kwa kutumia supu ya kongoro, supu ya kongoro ambayo ina madini muhimu pamoja na collagen. Kwa ukifuatilia, ukizingatia ratiba hii kwa umakini, utashangaa ndani ya wiki moja unaanza kubadilika. Utashangaa ndani ya wiki moja afya yako inaanza kuimarika, nishati katika mwili wako inaongezeka, umakini katika fikra zako zinaongezeka, afya ya ngozi inaimarika, kila kitu kinakaa sawa, homoni zote zinajipanga, zinakaa sawa. Hope umenielewa. Na hapa ndo nafika mwisho wa kipindi chetu. Kama utahitaji nikupe mpangilio wa chakula kwa wiki nzima, niandikie hapo chini kwenye comment section, nitafanya kama unavyotaka. Asante.